Bure mganga wa watu. Hakuna anayeweza kulizuia hili, labda utoe kafara.
Lakini kama upo uwezekano, sinaweza kumtoa kafara dadangu.
Haujashare naye damu, hivyo haiwezekani. Usihangaike kwenda kwa waganga Mgaya. I hope you get me.
Nilikuwa nimelala na kusikia unaongea mwenyewe. Kwani umepatwa na nini kakaangu?
Nilikuwa tu kuna vitu vyangu na tafakari hapa nje.
Ingia basi ndani ulale, ni usiku mkubwa sasa hivi.
Rudi ndani. Niache mimi, kuna vitu vyangu nawaza.
Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za miiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shughuli. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Mikono yao inashika dhahabu, lakini
Maisha yangu yamekuwa na misukosuko sana. Ninaishi kwa tabu,
imejaa sumu kali, kila dirisha lina giza, hakuna nuru.
mateso na kukosa amani pia.
Wanatembea gizani, wanatafuta mwanga, lakini mwanga wao ni moto wa maangamizi.
Ni heri nijiue.
Big Boss, je, thamani iko wapi?
Ila unajua hapa ndio naenda kufa hapa.
Big Boss, maisha yamekuwa shughuli.
Yaani nakufa ndo napotea moja kwa moja.
Kwa nguvu wanapoteza nafsi zao.
Kwa nini nisiangalie njia nyingine?
Big Boss, nani atabaki mwishoni?
Huu ni ujinga huu.
Nani atabaki mwishoni? Big Boss, nani atabaki mwishoni? Big Boss.
Ah, baba. Naona naeka sawa mchanga wako.
Unajua kipindi hiki cha mvua majani yanaota, lazima tuweke mchanga vizuri hapa.
Shikamoo.
Marahaba.
Ah, nimeitikia wito wako mzee wangu.
Matula, unakumbuka kule tulipopeleka barua yako ya posa? Sasa wale wametujibu na wanadai wanataka hii ndoa ifanyike haraka. Mimi nikamwambia hapana, siwezi nikatoa jibu la moja kwa moja. Ni lazima nikutane na muhusika ambaye ni wewe. Sasa wewe ndio nataka uniambie ndoa yako nataka tuifanye lini, kipindi gani? Jibu la kwako ndio mimi nitalifikisha kule sasa.
Ah, kiukweli mzee wangu, mimi sitaki kutia neno katika hili. Na ni vyema wewe mzazi wangu kwa heshima kabisa uchague lini, siku gani mtoto wako niweze kufunga ndoa.
Mimi nikwambie kwanza, nashukuru kwa kunipa heshima mimi kama baba yako. Umenifurahisha sana. Siku zote ndoa ni jambo la heri. Unapozungumzia swala la ndoa, basi malaika wema hushuka, hufurahia. Kwa hiyo basi hakuna sababu yoyote ya kufanya delay. Hili swala ni lazima tulifanye ndani ya mwezi ujao. Tunataka mwezi utakaoanza tu. Wiki za mwanzo mwanzo hizi. Sisi tumeshamaliza habari ya ndoa.
Ah, haina shida mzee wangu, mimi nakusikiliza wewe tu.
Kingine sasa nikwambie. Sio maana nyumba ilivyokuwa kubwa hii.
Yaani nataka niwe nacheka na wajukuu zangu. Nikipita huku ninaitwa babu, babu, babu. Ndio furaha. Nyumba kubwa hii.
Wewe umewezaje kufanya uzembe kiasi hiko? Yaani sidhani kama bosi atakuelewa. Yaani da.
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi. Nimejikuta tu nimesahau confirm email. Mungu wangu.
Hiyo ni hasara kubwa sana ulioifanya. Yaani kiukweli sidhani kama bosi atakubali. Lazima atakufunga tu.
Basi twendeni mkanisaidie kuomba msamaha. Mungu wangu, mimi hata sielewi. Sijui hata nimefanyaje Mungu.
Shoga, pambana na hali yako. Hapa hakuna hata kukusaidia. Umeanza yamalize.
We naye, usimuuza kwa maneno kama hayo.
Kwa hiyo ndio umegoma kabisa kumtaja baba wa mtoto. Ah, yaani we Grace wewe.
Bosi, samahani kwa kuingilia maongezi yenu. Ule mzigo wa lori la matunda ulifika kabla siku 4. Na mimi kutokana na ubizi wa kazi nilisahau confirm email. Hivyo umeharibika.
Upuzi huu. Yaani milioni 70 alafu unazungumza kirahisi rahisi. Hivi uko sawa kweli wewe?
Naomba niwie radhi bosi wangu. Nilipitiwa.
Ulipitiwa?
Ah, Grace. Ah, tulia basi kwanza. Haya, nenda, ameshakusamehe. Nenda. Hana wewe vipi? Unachofoka foka kitu gani? Wakati pesa zenyewe hata uzitafuti kwa shida, ukiziita tu zinakuja maroba kwa maroba.
Unajua tukiwalegezea watagundua mchezo.
Si unaona embe zilivyokuwa nzuri. Mimi nasema shukrani sana jinsi ulivyoniombea siku ile. Nilikuwa ninaumwa sana, lakini mpaka sasa hivi nipo vizuri sana, ni mzima na afya ya kutosha. Kikubwa sina, bali kidogo changu pokea baba.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na anasema kila anayemtumainia Bwana hakika ataona mwanga katika hii dunia. Na wewe ulimwamini Bwana na ndio maana umekuwa salama sasa hivi. Haleluya.
Amen. Haya mama. Haya, asante, nashukuru. Haya, asante.
Umeona? Umeona? Yaani mtu alikuwa anaumwa, umemwombea kapona, anakuja kutoa shukrani ya maembe kweli? Hivi huyo angeenda hospitali angetoa kiasi gani cha pesa? Au angeenda kwa wachungaji wa huko mjini? Huyu si alikuwa anatoa zaidi ya laki huyu. Lakini kwa sababu wewe ni mchungaji loko, unaletewa maembe. Haya sasa baba mchungaji, haya maembe sijui utakunywa na chai au utayafanya kachumbari. Yaani wewe maskini ulevo tokwa bebe mwenekele. Yaani kimpo mtu ole kineho wewe, ulinako mtu wewe. Hebu jaribu kubadilika basi. Ah, kuitolanya pole pole unaona toto kwaka.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Karibuni.
Asante. Mumeo tumemkuta?
Hapana, mume wangu hamjamkuta. Ametoka kidogo.
Akija utamwambia Sheikh Salum alikuja kukuona. Alikuwa pamoja na Sheikh Isa.
Ah, sawa, haina shida. Nitamwambia.
Asante sana.
Uwe na siku njema.
Kila la heri.
Aya, karibuni sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante kwema lakini.
Kwema, kuna wageni wametoka hapa, walikuwa wanakuulizia.
Wakina nani hao?
Ni mashehe.
Mke wangu hapo umeharibu. Da. Kwani usingejiongeza mke wangu, eh? Ungenipigia basi hata simu ukaniambia bwana mume wangu, kuna ugeni wako hapa nyumbani, mimi nikawahi kurudi. Ah.
Sasa mimi nilikuwa najua nini kuhusu wageni? Mimi nilikuwa sijui chochote.
Ujue hapo shantia tafashi bwana, umeharibu kila kitu bwana. Ah. Mimi mwenyewe nimejipanga zangu nikasema nawapigia simu mashehe waje wanisomee dua mke wangu.
Dua? Kuna mbona tuna tatizo gani? Kwa sababu hata kuswali tu wewe huswali. Una tatizo gani hadi wakusomee dua?
Hayo masuala ya dua wewe hayakuhusu. Na matatizo yangu najua mimi mwenyewe. Wewe ulipaswa tu unipigie simu. Kwani umeshindwa kufanya hivyo? Ah. Umefika muda gani hapa?
Sasa hivi tu hata kusema wafuatilie sasa hivi unawakuta.
Dadangu, kuna kitu nataka kuongea na wewe.
Kitu gani tena kaka Mgaya?
Mimi nilikuwa na ombi. Na ombi langu ni kwamba unitafutie mke kwa sababu nataka kuoa.
Ha? Uoe hapa kijijini tena? Kaka Mgaya, yaani mimi huwa naamini mjini kuna wanawake wazuri na warembo. Kitu gani kimekushawishi kuja kuoa huko kijijini?
Achana nao wanawake wa mjini. Tena achana nao kabisa. Mimi nataka kuoa hapa hapa kijijini. Na ndio maana nimekuambia wewe. Kwa sababu lengo langu nisije nikakosea nikatafuta mtu ana maadili, ana tabia mbaya. Kwa hiyo wewe nakutegemea dadangu, lifanya hilo.
Sikia nikwambie, hilo limeisha. Yaani kesho tu kukipambazuka mimi nitalifanyia kazi.
Ndio maana nakupenda dadangu.
Kaka Mgaya.
Serious kweli.
Nimekuelewa.
Inabidi nioe.
Bwana Clam, najua unashangaa kwamba nimefikaje fikaje hapa, lakini sina maneno mengi leo. Nimekuja tu kukueleza kwamba nimekubali kuingia kwenye chama. Vipi, mbona unashangaa?
Amna, imekuwa kama vile surprise kwangu. Nimefurahi kusikia hivyo. Hello, hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata bando GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unapata bando GB 15? Ndiyo, hayo ni mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa ni kuwa tuna laini ya Halotel. Na kubwa zaidi ni kwamba kifurushi chako kitadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi mno. Unalipia anakuunga bando. Na bwana jamani mwaminifu sana. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nakutajia mbili na mbili na kuandikia hapa chini. Namba ya kwanza ni 0615 754303 na nyingine ni 0717 048 048. Hakikisha jina linatokea Christopher Ruoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za miiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shubiri. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Mikono yao inashika dhahabu, lakini moyo umejaa sumu kali. Kila dirisha lina giza, hakuna nuru. Wanatembea gizani, wanatafuta mwanga, lakini mwanga wao ni moto wa maangamizi. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shubiri. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni?